Right.
Enjoy.
Inaitwa mapenzi.
Hey, I've missed you so much. Eish, kwanza umekuwa mrefu, ona ndevu zimemea, unioni.
Baby girl. So here.
Masai yako hapa, mbona hutaki kutoa simu?
Hata mimi niko hapa.
Mbona hutaki kutoa simu?
Eh?
Kwani shida iko wapi?
Hakuna shida.
Si utoe tu simu tuangalie tu.
Wacha kwa hiyo.
Ah, ah, sitaki story zako. We hapana. Me I can't do this anymore. Si utoe tu simu mara moja.
Wewe vile nilikuuliza mara ya kwanza, kuna mahali umefail.
Hey. Hey.
Umeachilia sana msichana yako.
Sijamwachilia na ubaya.
But we
Hapo mtaachia daktari.
Document iko kwa hii nyumba.
Una hakika iko hapa?
Document iko kwa hii nyumba na
Hapa hapa hapa.
when see around.
Sasa nimeanza kuona daktari anafanya kazi mzuri. Na daktari, asante sana. Kama document iko hapa hiyo kijana.
swali.
My link there.
Eh.
Unajua kwa hii dunia kuna uchawi?
Uchai najua iko. Uchai najua iko.
Kabisa.
Najua iko.
Head over heels for that someone, someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs in my many minds.
Lokoboko, Maasai Lenana na mshazoea kuniitanga wewe hiyo na Masai moto mkompavu. Nakubali kwa sababu najua nyinyi ndio mashabiki wangu, nyinyi ndio mafollowers wangu jamani. Unajua bila nyinyi siwezi fanya mambo kama hii na nenda nijiwatch. Unajua wakati nafanya mambo kama hii naachia pale kwa mtandao basi. Unajua baada wakati mnapiga subscription na pale basi. Mimi nafurahi sana sababu mnanipatia support, mnaniambia Masai namna gani? Panga na hii, panga namna hii. Na jamani, kama ni mara ya kwanza, kama ni mara ya kwanza jamani, umekamatana na channel ya Maasai Lenana Lokoboko, hakikisha kwamba pale unadunga kengele, kudunga pale kengele, wacha comment, alafu unasema hey, inakuwa namna gani? Na mnavyonitazama siku ya leo hapa, mnashangaa tuko upande gani? Hapo mnapoona kwamba niko na daktari hapa, niko na Anita, na mnavyotazama kwa huyo upande ingine mnashangaa huyu ni mzee gani amesimama pande hii. My friend, wacha mwenyewe ajiintroduce ndio, lakini mzee usishangae sana labda mbona tuna record.
Hey. Hey.
Unajua naweza kuanza kujiuliza maswali, huyu ni nani?
Hey.
Mimi naitwa Masai. Mimi nafanya kazi za online. Mimi nahoji watu.
Hey.
Labda kama kuna mtu ako na shida mahali ananitafuta. Niseme sasa tulikutana na Anita kwa mtandao pale. Akanambia Masai, kazi yako naona ni nzuri sana, naomba hata siku moja mimi nikidunda Kenya ukuja pale unipokee airport. Sasa nikaenda pale nikamkamata airport, tukazungumza moja mbili pale airport, mambo ikachamka kidogo, na ndio maana leo tuko hapa. Sasa usishangae mbona tunaweka kamera hapa. Usishtuke sana. Hiyo ni kazi yangu na mimi ndio naifanyanga na kishanga kwamba wakati namaza shughuli ya mtu lazima kila kitu kikamilike. So habari ya leo.
Salama sana.
Ndakushikia tu usikuwe na wasiwasi.
Oh, mimi kwa majina mimi naitwa Kihara ama Baba Anita.
Yeah. Yes.
This is my daughter. Nampenda sana huyu msichana yangu.
Naona hata mnapendeza sana.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Sina msichana mwingine ambaye nimesomeza zaidi kushinda huyu. Huyu nimpeleka mpaka huko ng'ambo akasoma, amesoma vizuri.
Nashukuru sana. Sasa Baba Anita, at least sasa nimekufahamu sababu niliongea na Anita jana na akaniambia anataka kuongea na daktari. Sasa unajua pia unashangaa daktari ni nani? Huyo mzee anaitwa daktari mkuu. Anaitwa daktari mkuu na hata mahali tumesimama hapa yeye ndiye ameweza kutuwezesha tukafika sehemu hii, sababu Anita alikuwa anataka vitu moja mbili, na ile nyumba ambayo Anita alikuwa amekwambia amenunua, hata mimi sikuwa najua. Anita, hii ndio nyumba ulitumia video?
Hebu acha niangalie like alinitumia picha so inakaa hivyo, yeah. Yeah, ni hii. Yes.
So Baba Anita, Anita alikuwa amekwambia kwamba kuna nyumba amenunua, si ndio?
Alikuwa amenielezea nikiwa huko akiwa huko ng'ambo, akanielezea kuna nyumba mahali ananunua. Na usemu kweli Anita hakuwa na ile pesa ya kutosha. So kama msichana yangu nikaona at least niongezee kitu kidogo, at least aweze kujisaidia.
Hiyo ndio inaitwanga upendo wa baba.
Ni ukweli kabisa.
So Anita alikuwa ametumia, kuna labda sijui kama alikueleza ukweli, sababu hii nyumba wakati alitumia huyo boyfriend yake pesa akuja anunue, alikuwa amemtumia picha, alikuwa anajua ni nyumba ni gani, lakini sasa hakuwa anajua nyumba iko wapi. Na tunavyozungumza hivi, niliongea na daktari jana, akaniambia oh, kijana alipiga mitini sababu aliona sijui kuna ile pesa bado Anita anamdai. Sasa juu aliona kwamba mambo inaendelea kuwa mbaya, akaingia mitini. Na daktari, kwa vile daktari ni mtu ambayo anaelewa hii kazi, na yeye alikuwa aliweza kufanya scanning yake na akatuambia kwamba Masai, nyumba iko sehemu fulani, tuende tuwaonyeshe. Nikamwambia sasa daktari, kama ametoroka na sasa nyumba atafungua aje? Akatuambia hii isikuwa na mambo mingi, mimi ndawapeleka mbali nyumba iko. Sasa tumefika hapa daktari.
Masai.
Shikamo.
Mimi niko salama, acha nisalimie mzee mwenzangu kidogo. Mzee, habari ya leo?
Salama sana.
Mimi naitwa Daktari Mkuu na niko hapa kwa sababu ya msichana yako. Umefanya kazi mzuri, umemsomesha, ameenda ng'ambo, lakini kuna mahali umeanguka mtihani, mzee wangu. Unajua ukisomesha mtoto mwishowe pia inafaa mnafuatilia mambo ya mapenzi yake, anaendelea namna gani. Sasa umemfanyia kila kitu, umemsupport nyumba, lakini mapenzi naye naona mpaka mahali yako inaanza kuyumba yumbishwa namna hii.
Kweli.
Mpaka mali yako yenye umeng'ang'ana inaingia kwa mikono mbaya. Mambo ya mapenzi ya mtoto pia unafuatilia, ujue anakula na nani ama familia yake inaanza vipi, ujue wale watu anatembea na wao kurupu ni mzuri ama ni mbaya. Amai kukuonyesha kijana aseme huyo ndio anaweza kuwa bwana yangu ama hajawahi fikia hapo?
Oh. Sasa ile maneno iko, wacha niseme Anita akiwa huko ng'ambo, kuna venye alikuwa ananielezea kuna rafiki Sikufuatilia sana.
Lakini hukufuatilia.
Unajua katika ile hali akisoma, singetaka sana kumuingiza katika ile hali ati kwanza nionyeshe kwanza juu haja yangu ilikuwa sana sana kwanza asome, Afanikiwe.
Afanikiwe.
Lakini akaniambia ile time atarudi hapa Kenya, usema kweli atanionyesha, Itakuwa surprise.
Atakusurprise. Sasa surprise inaenda ikileta aibu sometimes. Pesa alikuwa anatumia huyo kijana, na kijana pia si mwaminifu, ni mtu mkora. Kwa acha niseme tu mkora, si vizuri kuita mtoto ya mtu mkora, lakini utaona maneno yenye uchaona. Ile kitu imenileta hapa leo, Anita alitumiwa picha na nyumba yenyewe achaona. Mimi ndio nimemdirect hapa mahali nyumba iko. So one by one nataka tuone nyumba, alafu mambo ingine tutazungumza kama mzee mwenzangu.
Baadaye. Ni ukweli.
Wa, shukrani sana daktari basi.
Mtambo imenionyesha hapa.
Daktari, lakini wewe nakuogopa sana. Yaani unatuleta mpaka kwa nyumba.
Wacha tuangalie kama ni hii. Anita, I hope uko na picha.
Niko na picha yake.
Tusiingie kwa wenyewe.
Mtambo plus picha, hakuna mahali mambo itaharibika Masai.
Shukrani sana daktari jamani.
Hivi inafanana hivyo kabisa.
Masai,
Yes.
ni kama ni hapa.
Hiyo ndio nyumba ya Anita sasa.
Hii ndio nyumba. Utakonfirm tu kwa picha. Na ni kama hayuko, mtambo ananionyesha ametoroka na ameacha kifunguu. Nani atatusaidia kufungua?
Anita, wewe nyumba ni ya kwako sasa.
Acha nifungue.
Jaribu kufungua tuone. Nyumba ni yako. Akuwa asikuwe nyumba ni yako. Ya. Fungua tu tuone, ng'ang'ana. Kifunguo iko.
Imefunguka.
Basi.
Ya, ingia ingia tu.
Anita, utaki tuingie kwa nyumba yako na viatu? Utaki hata daktari aingie kwa nyumba na viatu?
Nyinyi mnakaa mkae kwa sababu hii ndio nyumba niliambiwa kwa nini nilikuwa natumwa picha yake. So leo nikasema lazima nifike niione.
Wow.
Yeah.
It's a very nice house, my friend.
Very, very nice. Let me hata bado lazima tuende kila mahali tukaangalie kila mahali kama ni hiyo ndio alikuwa ananiambia kwa simu.
Wow. Lakini ukiona daktari amekwambia basi nyumba yako ndio hii na picha ni ile. Basi mbona si wenyewe wengine tusikubali? So Mambo ndio kama hayo sasa.
Sasa mimi leo nimekuja tu hapa kujua kama the title deed ndaipata na iko kwa jina yangu. Hiyo tu ndio imenileta hapa leo. Today I want to take all of my property. Sitaki tena kupea mwanaume yote my property.
Ah, daktari.
Nyumba iko hapa Maasai.
Sasa ile kitu
Kijana ametoroka.
Sasa ile swali Anita anauliza.
Scanning niliifanya asubuhi kabla sijatoka. Na alichanganyikiwa na akatoroka kabisa. Nyumba ndio hii. Hii nyumba alikuwa amerendisha mtu.
Si alikuwa anaishi hapa.
Wakati nilimfuruka, alijua mambo imeharibika, alifukuza huyo tenant.
I thought alikuwa anakaa hapa. Aliniambia yeye anakaa hapa. Hiyo nyumba ashanibuyia, yeye ndio anakaa hapa. Anakuja kuichunga. So anarentishaje mtu?
Amerendisha, lakini si unajua kuna kudivorce mtu ama wanaitanga aje tenant, tunaweza muhamisha ama wanaitanga Masai wanaita namna gani?
Kumpatia onyo.
Onyo. Hapana, si onyo. Inaitwa kuhamisha mtu, yani for example mtu miezi zake zimeisha, unaweza mwambia ama nataka kurenovate ama kuna kitu nataka kutumia.
Yes. Na jamaa hajaniambia anything about amerendisha mtu kwa nyumba yangu, my own property. Hajaniambia anything. Aliniambia tu nyumba iko, amenunua.
Yeah.
Nafikiri kwamba nyumba ndio hii.
Ninaiona vizuri. Ni nyumba smart sana. Na usema kweli, Anita, hii nyumba imejengwa vizuri. Lakini saa ingine ni vizuri, Anita, saa ingine unanisikiza baba yako. Maanake hakuna time baba yako atakuja kutupanishe. Ndio sikatai, yes. Pesa yako inaona ile kazi imefanya, pia yangu ile kiwango yenye nilikuwa nimetoa. Lakini shida ni huu kijana. Huu kijana mimi siwezi taka kumuona.
But Daddy, I wanted to surprise you. Ni kitu at least ujue mbona nimeenda kukaa India. For mi vile nimaliza masomo yangu, nikapata job, unaona? So hiyo pesa nilikuwa na save. So I wanted you uniongeze kiasi, ni buy tu, I just want nini, ni buy a new property, ukam tu nikusurprise. Usione nimeenda kuwa wasted in India.
Lakini Anita, kama mtoto wangu, kuna swali moja naweza tu kuuliza.
Like what?
Hata kama ilikuwa surprise, mbona ile nyumba ingine yenye nilikubuyia, hiyo kila kitu ilikuwa sawa, hata vitu zako, document zote nimekuwekea. Sasa hata hii, usema kweli, ndio sikatai, daktari atatusaidia, lakini unaona hakuna document yote sasa tuko nayo.
But
Sasa mimi nafikiri kwamba hapo mtaachia daktari.
Document iko kwa hii nyumba.
Una hakika iko hapa?
Document iko kwa hii nyumba.
Hapa, hapa, hapa.
Na mimi mahali niko, sifanyangi vitu nusu nusu. Document iko kwa hii nyumba, mtambo inanionyesha iko.
Basi, daktari tuonje.
Anita, kama document ziko hapa.
Hebu let's go and see around.
Sasa nimeanza kuona daktari anafanya kazi mzuri. Na daktari, asante sana. Kama document iko hapa, hiyo kijana hakutoroka nazo, hiyo mambo ingine niachie.
Si we go and check around. Kama iko, like, kama
hata si mahali pa kucheck, si daktari mwenyewe atatuambia. Daktari, si mtambo iko hapa.
Unaona mtambo, mtambo. Unaona mahali mtambo inawaka? Sasa document ziko.
Title iko kwa nyumba.
Wewe, vile nilikuuliza mara ya kwanza, kuna mahali umefail. Umeachilia sana msichana yako.
Sijamwachilia na ubaya.
But we are always close to my dad.
Nyumba ilikuwa imepotea, pesa ilikuwa imepotea, mapenzi hakuna hapo.
Ile kitu inakuanga. Saa ingine unaona sasa kama
Fuatilia mapenzi ya mtoto.
Lakini ile kitu ilikuwa, alikuwa ananiambia hii December, "Daddy, wait, kuna surprise." Unaona?
Yeah, it was a
sasa before surprise, sasa ndio hii maneno
mambo ikalipuka.
Ikalipuka.
By the way, it was a surprise. Hata sikuwa nataka ujue anything. So vile niliona mambo imenilemea, so I was just like, as in, nikuweke tu ndani at least tujue tutafanya aje.
Lakini
that's why nimekuja na daktari na Masai. Yeah.
Anita, wacha nikuambie. Ukiona daktari uone Masai. Babake akiwa hapa, usijali.
Yeah.
Kila kitu itakuwa sawa.
I hope ndapata.
Bas, haina shida daktari. Sasa ile kitu Anita anataka sasa kuona sahi, anataka kuona title ya hii nyumba. Basi, kama
Title ya hii nyumba iko hapa. Sasa
tuonyeshe, tuonyeshe daktari. Kuja, kuja, daktari sasa anatupatia mwelekeo hapa, tuambie sasa maneno iko namna gani basi.
Document iko kwa hii nyumba, nyumba ni kubwa. Nyumba ni kubwa kabisa.
Hiyo ni kitchen.
I think that's the kitchen.
Haya.
Hiyo ni kitchen.
Nani, director, kuja, kuja tasa.
Wow. Yaani kila kitu iko sawa hivyo?
Kijana alitoroka, lakini bali amewacha hapa.
Anita. Hey, nice, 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 nice,
It's a nice one.
Wow.
nice, nice. Yeah.
Inaitwa Bapesi Busuku Bukutu.
Hey.
Sasa sio acha tufuate utaratibu wa daktari hapa ndio tuone inakuwa namna gani.
Uko na choo hapo, unaweza jisaidia hapo.
Yeah, kama unataka kuachilia mzigo pale.
Oh, hapa mtu anaweza jificha asimame hapo kidogo.
Eh.
Hey. Hey.
Wow, daktari na nyumba ni kubwa. Iko mpaka na first floor na second floor.
Hey, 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 Anita.
Yeah.
Nyumba iko na stairs.
Naona kweli akili yako inafikiria kama yako.
Si kuanza kutoka India bure.
Hey, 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 hey.
That's why I've worked hard to get this wealth.
Nimeona, nimeona. Hey, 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 hey.
Daktari, kuna room nyingine huku bado.
Hey. We.
We. Huko utakuja kutazama tazama baadaye.
Nyumba utafungua mahali umbwa itawamaliza. Kuna mahali sijawaelekeza msifungue.
Oh, sawa daktari.
Utafungua pahali kile upate maneno. Sasa document iko hapa Basai.
Kwa hii nyumba
Document iko kwa hii room. Vile nimeonyeshwa. Naona nyumba. Ni document mnataka kuconfirm iko hapa.
Hey, nyumba iko smart. Eh. Uh-huh. Hiyo ndio unajua sasa bila document huwezi sema hata kidogo ati huwezi amini.
hata hiyo kitu ni yako.
Hey. Hey, hey, hey.
Yeah.
Wow!
Eh.
Anita.
This is the document.
Hey, hey, my daughter. Hey.
Ndio nakwambia nga respect kwa daktari. Yeye anaitwa daktari mkuu.
We, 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 we. Hey, daktari.
Confirm tu.
Wow.
Let me confirm.
Confirm.
I'm seeing the title deed, but the name is not mine.
Angalia jina kama ni
I think the name ni ya Jamal. Sasa hizi ni manini surely? Amekapa jina yake mbona?
Ya. Hebu nione.
Daktari, hebu confirm. Hii ni jina ya Jamal hapa.
Kitu ya maana ni document na nyumba ni ile ile.
But the name, this is my property.
Hey.
Mbona anaweka jina yake?
Hey. Hii jina sio.
Ona hii ni jina, hii si jina yangu da. Hebu ona. Hii ni nini surely?
Amebadilisha.
Jamal Juma. Jamal Juma.
Hizi ni
Sasa hata kama ametoroka, so wewe unajua mimi nitampata tu. Atapatikana, hiyo si issue. Kitu ya maana
But how can you do the name?
Now, my daughter.
document mko naso na mimi na advice msakae naso.
My daughter, my daughter.
Wewe you are not serious.
I'm serious. I'm serious. Ni venye
Muse, hii document
Sasa ile kitu yenye iko hapa.
akinitumia picha ya nini ya title deed ilikuwa na jina yangu.
naomba ikuwe kwa mkono yako kuanzia saa hii.
Ndio.
Hiyo labda alienda akaforge.
Kwa mkono huyu msichana wako,
Huyo kijana alikuwa anaitwa nani?
Akaitwa Jamal.
Jamal Juma.
Unaona hii ni jina lingine hapa.
Ameandika hapa jina yake. Hapo kuna jina yangu.
Jamal, unajua anafaa angeandika hata kwa jina Anita ingekuwa, lakini ameandika jina yake Jamal Juma.
Ama angeandika lakini juu kama angekuwa boyfriend ya halali, angeandika hata kama at least jina lako at least ya pia mahali.
Ya pia mahali.
Imagine ameweka tu jina yake. Sasa what can I do about that?
Okay. Fanya hivi. Mahali pako na wazee. Ukiona hii nywele yangu sasa, ukiona ikiwa white na hii kipara yangu.
Hapaharibike jambo.
Sasa
No, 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 no. Listen my daughter. Sasa ile kitu sasa nitafanya. Hakuna kitu ngumu hii dunia. Na juu sasa tayari ile kitu ya kwanza tulikuwa na haja nayo ni hii. Kitu ya pili tumepata nyumba. Sasa hii mimi nitakimbizana nayo na usiwe na wasiwasi. Jina lako, majina yako yote itaingia hapa.
sasa dad, na ashaandika jina yake. Sasa mtu anaweza the
Si kuna transfer na transfer inakuwa transponder.
mimi
name.
Kuna
nimesema mzee atabaki na hii document na inaenda kubadilishwa bila wasiwasi.
wacha nikae nazo. Wacha nikae nazo. Yeah? Wacha nikae nazo. Unajua ile pesa niko nayo kwa bank. Heri hata nitumie quarter, lakini mambo yako ikue mzuri, my daughter.
But dad, we need to find this Jamal. To like me I can't
Tumpata, tunampata.
Daktari amesema ya kwamba hiyo sioni kama kuna matatizo. Yeye mambo na Jamal, yeye atafanya mambo yake. Jamal atajileta mpaka hapa.
Hapa hapa.
Atajileta. Huyu ni daktari mkuu.
Sasa mtu ameni waste, aki Jamal
Hey.
Usijali na hiyo.
ameni waste my 5 years. Like I was like niko najua he's the love of my life, dad. But then, I'm sorry to say I didn't tell you about Jamal. I didn't tell you. I'm sorry about that.
Lakini nikuuliza Anita, huu kijana mlikuwa mmejuana kwa muda gani?
When vile
Jibu swali hapo.
it's 5 years.
5 years.
Yeah.
Ungefuatilia mapema mzee, ndio maana nilikuuliza kuna mahali umeniangusha.
Ndio ningefuatilia. Lakini surprise Anita yenye alikuwa ananiambia, kama ingekuwa sasa ingekuwa mambo itokea namna hii, kusema kweli Anita, heri hata ningehaya ndege nikuje hadi huko, ama mimi nikulipie nauli ufike hadi hapa, At least tuweze kujua huyu kijana. Maanake acha nikwambie, na hii makosa isirudie siku ingine.
Yes.
Anita.
I'm sorry, I'm sorry, Dad.
Mimi nakuomba.
I'm sorry. It won't repeat again.
Do you remember 3 years ago? Ile plot ingine ile ilikuwa pale, Anita, tulinunua na ile njia halali. Hata nikiingia katika ile box yangu yenye ile unawekaga document, zile document zako.
But Jamal was sending, alikuwa anatumia WhatsApp, naona my name there.
Uliza swali. Unajua kwa hii dunia kuna uchawi?
Uchawi najua iko. Uchawi najua iko.
Kabisa.
Najua iko. Ni venye sijawahi kuwa nimekaribiana nayo sana, lakini
Yes, ni ukweli.
Wacha niseme
Haifai uamini, lakini unajua iko.
Lakini leo Nimeamini.
Si ati unaamini.
Kwa sababu mambo zingine unajua si kawaida.
Mambo si kawaida.
Si kawaida.
Hapo umeongea vizuri kama mzee.
Nimeongea.
Umeelezea mzee shida mahali iko.
Sa mimi aki mi daktari.
Wale watu wanakimbizana na wao mzee, si watu wachache. Anakimbizana na watu kwa sababu ya mapenzi. Amejua kuna uchawi na ameiona na macho. Wewe hujaona maneno kumbe.
Ni ukweli, sijaiona.
Hujaona? Sasa utaona maneno.
Maneno iko.
Uchawi yenye anakimbizana na huyu msichana yako sio kidogo mzee.
We, sasa
Naona anashtuka, hakutaka kukwambia hiyo juu anajua kwa familia hamjaona hiyo.
Wacha nikuambie. Wacha kulia.
I can't do this anymore.
Don't cry. I'm your dad.
Dad, nafikiria kwamba daktari ametusaidia.
Yeah. Kabisa.
Document imepatikana. So the only thing ambayo imebaki ni zile ni kubadilisha majina na shida.
The name, sure.
Baba ako hapa. Baba, unajua baba yako ni mtu ambaye amedeal na mashamba. Kwa hivyo kwenda kubadilisha hizo majina pale kwa jina yako ama kwa jina kurudisha kwa jina yake, it's not a big deal. So mi nashukuru sana daktari, na mi nafikiria kwamba tunaweza enda pale chini tufanye mazungumzo moja mbili, alafu ndio sasa tuelezane vizuri. Unajua kuna vitu bado hujajua kuhusu, kuna mambo yalifanyika pale nyuma. Najua Anita hajakueleza. Iko maneno.
Iko maneno.
Iko maneno. Ni venye Anita hajakueleza, kuna maneno. So mimi nafikiria kwamba jamani, twende pale chini tupige story kidogo pale, alafu tuone inakuwa namna gani. Director, jamani, mimi nashukuru sana mafans wangu na muona venye mambo yameenda, daktari amefanya kazi yake, document za Anita zimepatikana. Na nilikuwa nawaambia jamani, daktari ni mtu hatari. Kama anatuleta mpaka kwa nyumba, anatuonyesha nyumba ndio hii nyumba, na kijana mwenyewe amepiga mitini, lakini amesema atafanya mambo yake, atapatikana. Anyway, jamani, mimi nawapenda sana. Till next time, shukran.